Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sawa. Yanga tunafahamu mechi ya kesho wanakuwa hapo ugenini, lakini wanacheza kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Benjamin William Mkapa. Azam wameona warejeshe pia mechi zao kwenye dimba hilo la Benjamin William Mkapa kutokana na kuona pia kwamba kuna nafasi ambayo wanakuwa wanaipata. Mechi iliyopita ya Simba walipeleka Benjamin William Mkapa kapata matokeo. Mechi nyingine dhidi ya Yanga nayo pia wanaipeleka Benjamin William Mkapa majira ya saa 2:15, wakati watu wakiwa wanasherehekea Christmas vizuri kabisa. Kwa hiyo nao Azam wanasema kwamba wana zawadi yao na watavaa jezi nyeusi. Maana nao wanaamini kwamba jezi nyeusi hizi kwa upande wa Yanga zina kitu. Kwa hiyo kuelekea mchezo hapo kesho wamesema wao watavaa jezi zao nyeusi. La sasa kwa upande wa klabu ya Yanga wajali hilo kuelekea mchezo huo tayari. Kwa upande wa kocha Nabi ameweka jeshi lake wazi ambalo litakwenda kupambania, na hii ndio orodha rasmi ya wachezaji watakaohusika moja kwa moja kwenye mchezo. Kwa upande wa magolikipa yupo Eric Johora, golikipa nambari 3 ndani ya kikosi cha Yanga. Amekuwa akihusika kwenye michezo mingi, lakini utakuwa ukimwona bench ndani ya msimu ameweza kucheza mchezo mmoja pekee wa kimashindano. Lakini pia Djigui Diarra naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kuelekea mchezo huo. Tunafahamu ni golikipa nambari 1 ndani ya kikosi hicho, uwezo ukamkosa langoni kama yupo. Hii ni kutokana na ubora wake mtimilifu ndani ya klabu ya Yanga. Upande wa mabeki yupo Kibwana Shomari, bwana mdogo ambaye amewasha moto kwelikweli msimu huu. Wakati huo pia Juma Shabani naye pia yupo kuelekea mchezo huo dhidi ya Azam. Wakati huo pia Joso Malisa, beki ambaye ana uhatari kwelikweli, yuko vizuri, ni mtulivu, anashambulia kwa akili, anakaba kwa akili. Yupo Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha, baada ya kuonyesha kiwango bora kwenye mchezo uliopita, jambo ambalo limemfurahisha pia kocha Nabi, ameona sasa aendelee kumweka kikosini. Wakati huo pia Dickson Job, bwana mdogo huyu naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji watakaohusika mchezo hapo kesho. Wakati huo pia Yannick Bangala, beki kisiki kweli kweli, amewasha moto, ana uhatari huyu, yupo kwenye orodha. Kwenye eneo la viungo Zawadi Mauya, Gift Mauya yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo. Wakati huo pia Khalid Aucho naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo. Bila kusahau Abubakar Salum Sure Boy naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo. Feisal Salum Feitoto, Feisa Abdalla, Feitoto kama kawaida yupo. Tunafahamu mchezo uliopita aliwafunga Azam mabao mawili yeye mwenyewe. Vipi kwa sasa atafanya tena moto wake ule ule? Tusubiri tuone kesho. Wakati huo pia Stephane Aziz Ki naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Kwenye upande wa mawinga Jesus Duka Pelemoloko yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini pia Tuisila Kisinda naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita. Faridi Maliki Musa ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao pia watahusika kwenye mchezo huo. Tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri kweli kweli, Bernard Morrison, baada ya kukosekana mchezo uliopita amerejea ndani ya kikosi cha Yanga kwa mara nyingine. Upande wa washambuliaji yupo Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji ambaye anawasha moto kweli kweli, mabao 13 ndani ya msimu huu, akiwa anafuatiwa na Moses Phiri mwenye mabao 10. Wakati huo pia Clement Mzize, bwana mdogo mwenye mabao mawili msimu huu, naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo hapo kesho. Na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo hapo kesho. Kwa kikosi hicho Yanga wanakwenda kutoboa mbele ya Azam au mambo yanaweza kwenda tofauti? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Asante.